Hey, yeah. Inua, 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 inua. Hallelujah. Inua, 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 inua. Hallelujah. Yeah. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Haleluya. Unaweza tena kuongeza shangwe na haleluya, maana yeye anastahili sifa zetu, yeye anastahili sifa za mioyo yetu. Hakuna aliye kama yeye. Unaweza tena ukaongeza shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na kanisa sema Yesu heshima. Unaweza ukainua na mikono yako juu. Yesu astahili heshima. Wewe unastahili heshima, wewe unastahili utukufu Yesu. Yesu unastahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu unastahili heshima.
Jesus. Inua tu sauti yako mwambie Mungu asante asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakuadhimisha. Pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe Mungu wetu.
Naam, njia za kutoka kunako kufani ni wewe Bwana wa mabwana, usiyetuacha, usiyetupungukia. Unastahili sifa zetu asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya asubuhi hii na alfajiri ya pekee. Umetupa tena maisha ambayo hatukustahili, ni neema yako tu. Na mimi ninaanguka mbele za uso wako na asubuhi ya leo tena nikiomba rehema na huruma. Yamkini tumekutenda dhambi. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Rehemu, samehe hata ikiwa tumetenda dhambi istahilio mauti, samehe e Bwana na kuachilia uovu wetu. Katika wiki hii mpya tena tunajiweka wakfu kwako. Tunasimama katika lango la muda siku hii ya Jumatatu alfajiri na mapema. Tunaiombea wiki hii. Tunakataa mauti, tunakataa habari mbaya, tunakataa maroho ya kisirani na balaa na mikosi, ajali za kila namna, manguvu ya mauti, maambukizi mapya ya COVID-19 tunayakataa kwa damu ya Yesu. Tunasimama kinyume na roho ya mauti, roho za uharibifu na laana. Tunang'oa mapando ya kipepo na hekima yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, wabariki watoto wako hivi leo na upende kusema na kanisa lako, wala usinyamaze. Useme nasi Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Useme na watoto wako, Simba wa kabila la Yuda. Asubuhi hii ya leo tunawaombea wagonjwa walioko hapa, walioko majumbani, walioko hospitalini, ukawarudishie afya kama ulivyoapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukisema, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Mungu, waponye watoto wako. Siku hii ya leo tunajiweka wakfu kwako tena. Tunasimama kinyume na maroho yote ya uasi, manguvu ya giza, roho za kipepo, mamlaka za mauti na kuzimu, kila aina ya pembe za madhabahu za kuzimu zinazoinuka na maroho yote ya uasi. Tunazivunja roho za Yezebeli, manguvu yote ya mpinga Kristo. Tunavunja roho la uasi kwa damu ya Yesu. Baba, tunajifunika na damu yako ya thamani. Acha wiki hii ikawe ya baraka. Ni wiki ya semina. Tunamfunika mwalimu Injinia Mbwambo kwa ajili ya utume wa neno lako. Uweke na neno lako kinywani mwake. E Bwana, useme na ulimwengu waziwazi, wala usinyamaze. Utukuzwe katikati yetu na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka na uweza na ujasiri. Tena ibada ya sifa na shukrani, dhabihu na sadaka zinakupasa Mungu wa kweli na Mungu wa pekee, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu na liseme amen kubwa kwa makofi mengi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuabudu katika ibada hii sasa, lakini wale ndugu zetu wengine wanaoabudu pamoja nasi online. Ninawakaribisha wote tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane tena mpaka kule. Haleluya. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, lakini ni semina yetu ya ndani. Tuna semina ambayo tumeanza jana katika ibada zote mbili na itaendelea katika ibada ya asubuhi na ibada ya jioni. Hii ni semina na ninyi ni wana semina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika semina hii, na kama ambavyo nimemkaribisha na kumshukuru sana mtumishi wa Bwana Mwalimu Injinia Tumainiel Mbwambo ambaye ndiye mnenaji mkuu katika semina yetu ya mwaka huu, na ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo jana alianza vizuri mno katika ufunuo wa kipekee. Na kwa sababu ya muda ninanyenyekea tena kukukaribisha mtumishi wa Bwana kwa ajili ya utume wa neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Nisikie makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya.
Funika macho yako. Atukuzwe Yesu, ahimidiwe, apewe sifa, atupaye nguvu ya kusimama mbele ya madhabahu yake. Sante kwa sababu tutapata kibali kitokacho kwako. Sante kwa sababu utatusikizisha neno lako la uzima. Sante kwa sababu utaachilia roho ya kufundisha na kufundishika. Sante kwa sababu ya uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Maana kuishi, kuwa na afya, kuiona asubuhi njema leo ni neema yako. Tufunike katika mbawa zako na katika jina lako. Uhimidiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa sababu utakuwa pamoja nasi tunapoanza kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na tutakapomaliza sifa na heshima na utukufu tutavirudisha kwako uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka semina yetu ina kichwa kinachosema kwa nini kwenye nyumba ya Afrika kila mara tunaanza upya? Au kwa nini kwenye familia zetu kila mara tunaanza upya? Kila mara, kila mara, kila mara. Na tumekuwa tukianza na hatufiki. Kwa nini? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Lakini tunaongozwa na ule mstari wa Zaburi ya 11 mstari ule wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na kama kwenye nyumba ya Afrika kila mara tunaanza upya, kuna changamoto ya kimisingi kwamba misingi tunayoiweka inawezekana hatutengenezi watu wa kuisimamia, au hatuna mpango mkakati wa kuhakikisha ya kwamba tunapopanga jambo hilo jambo linaweza kudumu vizazi hata vizazi. Iwe ni kwenye level ya siasa, iwe ni kwenye level ya utumishi, iwe ni kwenye level ya familia, kila mara kwenye nyumba ya Afrika tunaanza upya. Lazima kuna shida mahali fulani. Jana tulikuwa na kichwa kidogo kinachosema wapi pa kuanzia, wapi pa kuanzia. Na tuliangalia kwa mapana zaidi, ikiwa ni siku ile ya kwanza jana ya semina yetu, kwamba mahali pa kuanzia ni kwenye level ya familia, level ya familia. Na tukaangalia kwenye familia kuna watu watatu, kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Na tukaona wajibu wa kila mmoja mmoja. Labda leo tutaendelea kidogo pale. Jana nilizungumza kidogo kwenye eneo linalomhusu baba, na leo nitasogea kihatua moja kidogo kuhusu baba. Na unfortunately jana sikujua kwamba ni siku ya wanaume, kwa hiyo lakini pia jana tupata nafasi ya kuwaombea wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka kwenye ibada mtu mmoja akaniuliza, hivi mwalimu, unajua leo ni siku ya wanaume? Nikasema mimi sijui. Roho Mtakatifu mwenyewe alitaka kusaidia wanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumza ni wapi pa kuanzia, ni muhimu tukarudi na kuanzia kwenye level ya familia, pale ambapo familia ilianza. Na tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 27 na 28, tunaona mwanzilishi wa kwanza wa familia ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye alianzisha familia. Na tunaona kwamba dhambi ya kwanza ilianza kuipiga familia pale walipokiuka maagizo na maelekezo ya Mungu. Na kitu gani kilikuwa kinashughulikiwa? Ni akili ya mwanaume, ili ishindwe kufikiri vizuri, ishindwe kuamua vizuri, ishindwe kusimama kwenye nafasi yake. Na akili inaweza kushughulikiwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, akili inaweza kuvurugwa kwa kutumia chakula, chakula, chakula. Chakula kinaweza kuvuruga akili ya mtu au akili ya mwanaume. Na walipokula lile tunda, kilichokuwa kinashughulikiwa ni akili ya mwanaume na kumwondoa mwanaume kwenye nafasi yake. Na ndio maana Mungu anapotembelea katika bustani ya Eden anamuuliza uko wapi? Maana yake nafasi niliyokuweka, mbona sikuoni kwenye nafasi yako? Hata leo Mungu anauliza kwa wanaume, nyinyi wanaume mko wapi? Maana kuna nafasi ambayo Mungu alimweka mwanaume akae hapo, afanye maamuzi hapo. Maana mwanaume, Biblia inasema kama alivyo Kristo kichwa cha kanisa, ndivyo mwanaume alivyo kichwa cha nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anapofika kwenye bustani ya Eden anamuuliza mwanaume na hakumkuta kwenye nafasi aliyomwacha. Hata leo changamoto hiyo ni kubwa, kwamba bado mwanaume hajarudi na kukaa kwenye nafasi yake ambayo Mungu alimweka toka awali. Lakini nimeenda mbali zaidi, nikaangalia jinsi ambavyo wanaume hawa wana shida ya kiuchumi, wana shida kubwa ya kiuchumi kwa sababu wamezoea kufanya mambo makubwa, hawajui ya kwamba usidharau siku ya mambo madogo. Haleluya. Kwa hiyo anapokuja akimuuliza uko wapi, haulizi tu kwamba ameondoka nje ya bustani ya Eden, lakini kwa sababu alitamani kumuona kwenye nafasi yake. Jambo la pili linaloharibu akili ya mtu yoyote, awe mwanaume awe mwanamke, lakini zaidi sana mwanaume, ni uzinzi na uasherati. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo unapojiingiza kwenye uzinzi na uasherati, kinachoathirika ni akili. Na Mungu aliumba akili ya mwanaume ili msaidie kazi ya uumbaji duniani. Sio kwamba wanawake hawana akili, lakini kuna akili ya mwanaume na kuna akili ya mwanamke. Watu wengi hawajui ya kwamba wanaume wanachukua mimba. Okay, jambo gumu kidogo. Wakati mama anachukua mimba tumboni, mwanaume anachukua mimba akilini. Anaanza kufikiri juu ya mtoto atakayezaliwa. Na nilisema ukisoma katika kitabu kile cha Efeso 6, hebu tuende pale kwenye Efeso 6. Katika kitabu cha Efeso 6, kwa sababu kuna watu walivyosema hivyo wananiangalia usoni. Hey, wanaume wanabeba mimba kwenye akili, wanawake wanabeba mimba kwenye tumbo. Ukimwona una mwanaume na wewe ni mjamzito, hajaibeba mimba kwenye akili, huyo mwanaume ana shida ya akili. Efeso 6 mstari wa 4 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Biblia inatueleza wazi kwamba aliyepewa kusimika msingi wa familia ni baba. Ni baba. Na kazi ya baba, jana nilisema sio kubadilisha pampers, sio kubadilisha nepi, ni accountability, kuwajibika. Kuwajibika ndani ya familia, kuwajibika kwenye malezi ya kiimani, kuwajibika kwenye usalama na ulinzi wa familia, kuwajibika kwamba wana chakula, wana malazi, wana mavazi, kuwajibika kwenye school fees au ada za watoto wao, lakini kuwabariki watoto. Wababa wangapi ambao wamefanya kazi ya kuwabariki watoto wao? Lakini baba ni mtu wa namna gani? Kando ya accountability, baba ni mtawala. Roho ya utawala imeumbwa ndani ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni administrator. Kwa hiyo mwanaume asipokaa kwenye nafasi yake sawa sawa, kazi ya utawala wa familia, kazi ya utawala katika dunia unaharibika, kwa sababu nafasi ya mwanaume yoyote ni mtawala. Lakini pia nafasi ya baba ni mwelekezaji, muongozaji njia, mwelekezaji, muongozaji njia. Kwa tunapozungumza kwenye level ya familia kwamba kazi ya baba ni nini, maana tuna ni wapi pa kuanzia, lazima turudi kwa huyu aliyepewa nafasi ya kuongoza, nafasi ya kutawala, nafasi ya kuelekeza njia. Swali langu la msingi, je, anayelea analea? Maana anayelea ni yule ambaye kupewa kazi ya kulea. Je, anayeongoza njia ni baba? Je, mtawala wa familia ni baba? Hapo ndipo pa kuanzia. Maana kama misingi ya level hiyo imeharibika, kila mara baba hajui nafasi yake na wajibu wake, tuwe na uhakika huko tunakokwenda ni kugumu zaidi kuliko huko tuliko sasa. Nafasi ya baba. Lakini kwa sababu baba hajakaa kwenye nafasi yake sawa sawa, kuna kilio, kuna maombolezo, kuna huzuni ndani ya familia nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu aliyetakiwa kukaa kwenye nafasi ile hajakaa. Ngoja nizungumze wa baba alioko hapa na wanaosikiliza. Mwanaume yoyote duniani ni chief of comfort wa familia yake. Ngoja nisikia. Wababa wowote mahali popote wanaponisikia wajue ya kwamba wao ndio chief of comfort wa familia yao, wa familia yake. Na kazi ya chief of comfort ni kuhakikisha utulivu wa kutosha huko kwenye familia.
Utulivu wa kutosha, mama anao utulivu wa kutosha, watoto wanao utulivu wa kutosha, ili tunapoweka misingi, ile misingi iweze kusimamiwa na kukaa sawa sawa. Kolosai 3:21. Siku zote ukijua kwamba wewe ndiye chief of comfort, utahakikisha kila kitu kwenye familia yako hakiharibiki, hakikai vibaya, kwa sababu Mungu atakupa nafasi ya kukuliza mbele za kiti chake cha enzi. Angalia, anasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Na ndio maana nikaanza kusema baba ni chief of comfort. Anasema enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kama tunataka kuangalia ni wapi pa kuanzia, ngoja tuanzie kwa baba ambaye alipewa wajibu. Kwa mara nyingi na vijana tunaokaa nao tunafanya Bible study. Kila tukimaliza somo tukirudi tunakokaa tunafanya Bible study. Kwa hiyo jana wakaanza kuniuliza maswali. Wakaanza kuniuliza maswali ya baba. Nikawaambia nafasi ya baba kama angelikaa kwenye nafasi yake sawa sawa, ulimwengu ungekuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Na kati ya vitu shetani anapopambana navyo ni kuhakikisha huyu mwanaume hakae kwenye nafasi yake kama chief of comfort, hakae kwenye nafasi yake kama mwongozaji njia, hakae kwenye nafasi yake kama administrator, ili mnapowekwa msingi watoto wajenge juu yake. Lakini utakutana baba anasema hivi vyote ni vya kwangu, nitakula vitu vyangu mpaka viishe, kila mmoja atafute vya kwake. Sio mpango wa Mungu aliotuanzisha. Haleluya. Mpango wa Mungu ni baba kuwekeza na watoto kurithi kutoka kwa baba, kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo watoto wengi wamekata tamaa, na wengi baba zao sio role model wao. Watu wengi baba zao hawawavutii. Nilikutana na kijana mmoja aliletwa kwangu na mama yake, hakufanya vizuri kidato cha sita, na baba yake akamchongeshea mkokoteni. Baba yake ni mfanyabiashara mkubwa, akamchongeshea mkokoteni, akamwambia sasa endelea na mkokoteni kwa sababu hukufanya vizuri kidato cha sita. Baba akasahau kwamba yeye ndiye chief of comfort. Inawezekana tu ni homa ya mtihani imemsababisha asifanye vizuri. Alafu mtoto aliyekuwa amekata tamaa akaja kwangu. Baada ya mafundisho yangu bibi yake kuyasikia, bibi yake mzaa mama akamtuma kwangu. Alipokuja kwangu nikaongea naye, nikamwambia shida ni nini? Akasema kwanza ninailaani siku niliyozaliwa kwenye ile nyumba. Angalia watoto wasije wakakata tamaa. Na watoto wengi na vijana wengi wamekata tamaa kutokana na maneno ya vinywa vya baba zao. Nikamuuliza kwa nini, akasema sijafanya vizuri kidato cha sita. Lakini nikafuatilia nikagundua alisoma kwenye shule ya Cambridge, hajamaliza kidato cha sita wakamhamisha kwenye shule ya kawaida ya sekondari. Lakini nikaongea naye nikagundua kidato cha 4 O level alipata division 1. Alafu nikamgeukia nikamwambia huu ni mtaji. Kwa sababu siku zote Mungu ana plan B. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie Mungu ana plan B. Mwambie hana plan A peke yake, ana plan B pia. Inawezekana hata wewe uko kwenye ibada hii unanisikiliza mahali popote, inawezekana plan A imefeli, Mungu ana plan B. Na kila mara anapokuja haji kwa mtu mara moja, anakuja tena. Kama plan A imefeli, usikate tamaa, iko plan B. Na plan B ina nguvu kweli, maana anapokupa nafasi ya pili ni ya muhimu sana kuliko nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nikamwambia mtaji ulio nao kwenye olevo ni mtaji mkubwa sana. Alafu nikaanza mchakato wa kumsaidia kutafuta chuo. Akaanza certificate, akamaliza certificate, akaenda diploma, akamaliza diploma, akaenda Bachelor akamaliza, na sasa amemaliza masters yake pale Isami. Na baba anasema mwanangu wa kwanza amemaliza degree yake ya pili. Ngoja nikwambie, Mungu anayo plan B, lakini lazima baba awe chief of comfort kwenye hiyo familia, ili watoto wasije wakakata tamaa, au wawekee msingi ambao hakuna atakayebomoa. Na kitu ambacho baba anamwelekeza mtoto wake, kitu hicho hakibomoki. Maana mwalimu wa kwanza wa mtoto ni baba, mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama. Kile anachomfundisha kinakaa moyoni mwake, kinajijenga, hakuna anaweza kukibomoa. Shetani hawezi kubomoa, nguvu za giza haziwezi kubomoa, mapepo hayabomoi, maana chief of comfort amepanda jambo ndani ya mtoto, na mtoto atatembea nalo, na akiulizwa anasema baba yangu amesema, baba yangu amesema, baba yangu amesema. Hebu mshangilie Bwana, haleluya. Leo hii baba yake anajisifu, lakini amesahau mkokoteni aliyomtengenezea. Haleluya. Siku moja nikakutana naye, akaniambia ule mkokoteni nimeuhifadhi. Nikamwambia wa nini? Akasema una historia na mimi. Nikamwambia acha kutunza historia mbaya. Geukie jirani yako mwambie acha kutunza historia mbaya. Utakuwa mfungwa, utajifunga kifungo cha historia mbaya. Mungu akusaidie usitunze historia mbaya kwenye maisha yako. Ile dari ulioandika mambo mabaya, wiki hii chome moto. Umeandika mambo mabaya ya mume wako, umeandika mambo mabaya ya mke wako, leo ichome moto. Sio wakati wa kuhifadhi historia mbaya. Historia mbaya itakufanya mfungwa. Hebu leo kata hiyo minyororo ya ufungwa, anza kuandika habari njema za ufalme wa Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, Bwana amekuja kukusaidia ili ujenge msingi mpya, ili utembee katika huo. Haleluya. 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 Mtu mmoja aseme amen. Mwanzo 18:19. Mwanzo 18:19. Tunazungumza habari ya huyu Chief of Comfort. Mwanzo 18:19. Na Mungu atusaidie tutakaporudi kwenye nafasi. Kazi kubwa ni kuombea baba arudi kwenye nafasi. Anasema mstari wa 19, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana. Hiyo ni kazi ya baba. Ngoja nirudie tena. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba naye Bwana akamtimizie Ibrahim ahadi. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Kazi kubwa mojawapo ya baba ni kuliweka neno la Bwana ndani ya watoto. Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake na baada yake. Oh, angalia lile neno, na nyumba yake na baada yake. Maana yake msingi anaouweka sio wa leo, msingi anaouweka sio wa kesho tu. Ataweka msingi kwa ajili ya watoto wake leo na baada yake. Maana yake baba anapoondoka, msingi alioweka hakuna anaye ubomoa. Ngoja turudie ile neno. Kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake na baada yake. Biblia yangu nimepigilia mstari, na baada yake. Maana yake msingi atakaojenga sio kwa ajili yake tu leo, lakini hata atakapoondoka msingi aliouacha utaendelea wa kumjua Mungu ndani ya familia. Oh, haleluya!
Msingi alioweka juu ya biashara aliyoianzisha, baada yake biashara ile itaendelea, project ile ya familia itaendelea baada yake. Kwa nini? Kwa sababu amewafundisha namna ya kutembea kwenye ile biashara anayofanya. Hatufanyi vitu kwa ajili yetu tu, tunafanya vitu kwa ajili ya vizazi vyetu. Oh, haleluya, haleluya. Hiyo ndio Mungu anamwambia Ibrahim. Na ndio maana angalia, yeye ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na ni Mungu wetu, ni baba yetu wa imani leo. Haleluya. Kizazi baada ya kizazi. Mwambie jirani yako, acha kufanya mambo ya temporary. Mwangalie usoni, mwangalie usoni, mwangalie usoni. Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Mwambie mwanadamu hakuumbwa kwa mambo ya temporary. Mwambie hakuumbwa kwa mambo ya temporary. Watu wote wenye tabia ya kufanya vitu vya temporary hawaendi mbali. Oh, ngoja nikwambie, stuli yangu niliyoitengeneza Kimaro naanza maisha, ninayo mpaka leo, ni up to date. Mwambie jirani yako, acha kufanya vitu vya temporary. Kitanda changu cha kwanza nilichotengeneza nikiwa kijana ninacho mpaka leo, kilikuwa cha mninga. Mwambie jirani yako, acha kufanya mambo ya temporary. Mwambie acha kufanya mambo ya temporary. Hatukuumbwa kufanya mambo ya temporary. Tumeumbwa kufanya mambo ya kuweka msingi, na msingi usimame, wajao wavione vitu tulivyoweka msingi wake. Acha tabia ya temporary. Tunafanya vitu permanently kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Imani yangu sio temporary, imani yangu ni permanent kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Oh, hallelujah. Mwangalie usoni, mwambie acha temporary. Hiyo ndio shida ya watu wengi sana, wanafikiria hapa. Hatukuumbwa kufikiria hapa. Niangalie usoni. Nilikuwa nafundisha kule na Manga juzi. Mawazo ni ibada, mawazo ni maombi. Chochote unachokiona kwenye uso wa dunia ni mawazo ya mtu mmoja. Chochote unachokiona ambacho ni human made ni mawazo ya mtu, na mawazo yanaanzia kwenye maono. Maono yana kibebeo kinaitwa imani. Sawa? Alafu maono kwenye kibebeo yanaanzia kwenye nafsi, yanakuja kwenye wazo, linapelekwa kwenye imani. Ikitoka kwenye imani inatupwa kwenye akili, akili ina implement. Ngoja nisikie. Inawezekana una wazo dogo la biashara, don't worry. Lile wazo lipeleke kwenye imani. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Likishatoka kwenye imani lipeleke kwenye akili. Akili ikafanye kazi ya kuchakata. Ikimaliza kazi ya kuchakata, akili itakwenda kuimplement, kulitekeleza lile wazo. Tatizo watu hawajajua kwamba iwe ni wazo la biashara, iwe ni wazo la kazi, lazima lianzie kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa roho linakuja kama wazo, kama njozi, kama ndoto. Likishakwenda kule, linaenda kwenye kibebeo kinachoitwa imani. Ikitoka kwenye kibebeo kinachoitwa imani, inamaliza mchakato wake kwenye ulimwengu wa roho. Hapo katikati, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Yatahitaji maombi, yatahitaji mambo mengine, yatahitaji saa ingine kufunga na kuomba. Ikitoka ile wazo kutoka kwenye nafsi ikaja likawa wazo, ile ndoto iliyotoka kwenye nafsi ikaja kwenye wazo, inakuja na kibebeo kinachoitwa imani. Ikishafika kwenye kibebeo kinachoitwa imani, inarushwa kwenye akili. Akili inachakata how to implement it. Iwe ni biashara, iwe ni kazi. Kuna watu wana mawazo yameishia kwenye nafsi, yahamishe kwenye nafsi, yapeleke kwenye akili ili mchakato uanze wa namna ya kuimplement. Na usidharau siku ya mambo madogo. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie usidharau siku ya mambo madogo. Mwambie hilo ni neno la Bwana. Tatizo kwenye hiyo process ya kutoka kwenye nafsi na kuwa wazo, na kutoka wazo na kukaa kwenye boksi linaloitwa imani, na huko kwenye hilo boksi linaloitwa imani kuna maombi, kuna kufunga siku kadha wa kadha ili upate nguvu ya kuimplement hilo. Wengi hawajapata uwezo wa kuhamisha kutoka kwenye wazo kuja kwenye akili. Wengi wamekwama hapo. Nimekuja kukusaidia. Wazo lolote, iwe ni family project, iwe ni Family business lazima ianze kwenye wazo la mmoja wapo. Ikishakaa kwenye hilo wazo, usiogope, litakuwa na mchakato hapo. Hapo utaanza kujipanga sawasawa, hapo utaanza kuliombea. Ikimaliza hiyo safari, oh, lipe neno la Mungu. Wengine wajui, wakati najiandaa kuoa, Mungu alinipa neno la kusimamia maandalizi ya harusi yangu. Nakumbuka Isaya 43 anasema, kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu, nami nimekupenda, nitakuinulia kabila za watu na watu nao watakutumikia. Nitaiambia kaskazi toa, wala kusi haitazuia. Wengi sana hawajajua kwamba wazo lolote lazima ulijenge kwenye neno la Mungu. Lile neno la Mungu linakutia nguvu ili usikate tamaa katika lile wazo. Na unapokuwa na wazo usiangalie historia wala mazingira uliopitia, unaopitia, uliozaliwa. Wazo linatoka kwa Bwana, linakuja kwenye moyo wa Bwana. Linapokuja kwenye moyo wa Bwana linapelekwa kwenye imani. Likitoka kwenye imani peleka kwenye akili. Akili ikidaka hilo jambo hakuna atakayezuia. Akili ikidaka hilo jambo litatokea tu. Akili ikidaka itafanya mchakato wa implementation. Oh, hallelujah. Mwambie rafiki yako hatujaumbwa kwa mambo ya temporary. Mwambie why unaishi kwenye temporary. Najua siku zetu za kuishi hapa duniani ni chache, lakini tumeumbwa kutengeneza permanent thing. Hujanisikia? Kama ndivyo tusingejenga makanisa, sema tunapita tu tujenge temporary shelter. Hakuna temporary. Maana tukipita tumeacha vizazi vyetu nyuma. Umenielewa? Sisi wakati tunapita hatua zetu za kusogea uzeeni, umeanza Kimaro hatua hizo, tumeanza na mimi hatua hizo za kusogea uzeeni. Wakati tunapiga hatua za kusogea uzeeni, kuna watu tumewacha huku nyuma, watavaa viatu vipi? Lazima tuweke msingi wao wajenge juu yao. Hakuna habari ya kuendelea kubomoa tena. Weka msingi, hatimaye tujenge juu yake. Simama kwa miguu yako. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na hakujiita Yesu, Yesu nakuita. Hebu jiachie kwenye uwepo wa Bwana, mwambie Yesu nakuhitaji. Mwambie Yesu nakuhitaji hivyo kila saa.
Nakujia, nakujia, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila niwezeshe, niwezeshe nakujia Yesu, hivyo kila saa, hivyo kila saa, niwezeshe, niwezeshe, no.
Mwambie Yesu nakuhitaji. Funika macho yako, funika macho yako. Hebu pata muda kuombea akili zako. Hebu pata muda kuombea akili zako. Hebu pata muda kuombea akili zako. Mwambie Bwana, mahali popote ambapo ni akili zangu zimefungwa, Bwana zipe matunda. Nina maono, nina mipango, lakini nimeshindwa kufanya mchakato kutoka kwenye nafsi kuja kwenye wazo, kutoka kwenye wazo kuliingiza kwenye imani, kutoka kwenye imani na kutuma kwenye akili ili mambo yaanze. Hebu ombea sasa, hebu ombea hapo. Bwana akusaidie pale ambapo adui amechezea akili zako, amechezea ufahamu wako, amechezea nafsi yako, amechezea Wako. Oh, Bwana akusaidie pale ambapo mume wako ameondoka kwenye nafasi yake, Bwana apate kusaidia. Maana hatukuumbwa kwa mambo ya muda, hatukuumbwa kwenye mambo ya muda, tumeumbwa kwenye mambo yanayodumu. Hatukuumbwa kwa mambo ya temporary, tumeumbwa kwenye mambo yanayodumu. Maadamu sisi hatukai milele, lakini wako watu nyuma yetu wapate mahali pazuri pa kukanyaga. Omba Roho Mtakatifu akusaidie mahali popote ulipokwama kwa wiki hii, Bwana akusaidie uweze kuvuka sehemu nyingine. Mahali popote ulipokwama, Bwana akusaidie uweze kuvuka. Oh, saa nyingine nguvu za giza zimeachiliwa kwenye akili, na kemea nguvu za giza zilizoachiliwa kwenye akili, na kemea nguvu za giza zilizoachiliwa kwenye nafsi, na kemea nguvu za giza zilizoachiliwa kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu, achia baba huyu, achia mama huyu, achia kijana huyu, achia binti huyu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ana mipango haitekelezeki, ana mipango haitokei, ana mipango haisimami. Leo kila nguvu za giza zilizokamata akili yake, ili ile process, ili ile mchakato usikae sawa, achia akili za huyo mama, achia akili za huyo baba, achia akili, achia akili zao, achia akili zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achia mawazo yao. Mawazo yao ni mawazo mema, kutupa tumaini siku zile za mwisho, kama asemavyo katika Yeremia 29:11. Achia Bwana, maana najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini lenu siku za mwisho, kwa jina la Yesu. Achia mawazo ya huyo baba, achia mawazo ya huyo mama, achia huo mpango alionao, achia hiyo biashara alionayo, achia hiyo biashara alionayo iliyokwama. E Bwana, ikwamue, mpe kibali kazini, mpe kibali kwenye biashara, mpe kibali kwenye kila anachokifanya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shetani, ondoa mikono yako kwenye akili zake na kwenye fahamu zake, na mtu mmoja amshangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya! Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana. Haleluya.
Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu umesema nasi. Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, tumekuwa na mawazo mengi kila mara, lakini yamefia kwenye nafsi kwa sababu ya kusongwa na masumbufu ya maisha haya. Saa imefika ninayaombea mawazo ya watoto wako ambayo kila mara ni mawazo ya kimbingu. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Baba, ninajua kwa hakika mashaka ya mioyo ya watoto wako yamewatenga mbali na uso wako. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo juu yao, yale mawazo ya kimbingu, zile divine ideas za kimbingu zikapate kuwa connected na mawazo ya watoto wako hapa, ili wakaishi lile kusudi ambalo Mungu umewaumba watoto wako. Ninawaombea hawa wote walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online. Mungu wa rehema, lile kusudi na mapenzi yako yakatimizwe katika maisha yetu. Wasaidie hata wale ambao misukumo mbalimbali imewasukuma kutoka kwenye kusudi lako, tena ukawarejeshe na neema yako ikae juu yao. Wabariki watoto wako saa hii, hata wanapoondoka hapa, walinde njiani, watunze. Uibariki siku hii ya leo, ikawe siku ya baraka katika maisha yetu na siku ya kukumbukwa katika njia zetu na mapito yetu. Saa imefika, tunakuinulia dhabihu na sadaka, tunazileta mbele za uso wako. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu, uzipokee kwako mbinguni. Ubariki kazi za mikono yetu, na uso wako uende pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, Kanisa la Mungu na liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake naye akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi na akili njema na uwezo wa kufikiri. Akubariki uingiapo na utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa na waseme amina kwa makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nakushukuru sana mtumishi wa Bwana Mwalimu Injinia Tumainiel Mbwambo kwa ajili ya utume wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Na kwa hakika neno la Mungu ni ufunuo wa kipekee ambao Bwana amekupa kusema na kanisa lake. Jioni tutaendelea. Hii ni semina na ninakushauri sana kushiriki pamoja nasi, lakini kualika ndugu jamaa na marafiki. Na mwalimu jana alisema na wale wanaoachwa nyumbani wawepo. Hii ni semina, ni semina maalum sana, na semina kama hizi ulipaswa kulipia, lakini Yesu amelipa gharama yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninakuomba sana wale mnaoabudu nasi online na ninyi mlioko hapa, tafadhali sana uhakikishe ya kwamba unahudhuria kwenye semina jioni. Lakini wakati huu sasa ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Kwa ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaoabudu nasi online wanaweza wakatoa dhabihu na sadaka zao katika namba zinazoelekezwa. Lakini tunazo sadaka maalum pia, sadaka za shukrani za birthday na shukrani mbalimbali, sadaka za nadhiri, lakini pia sadaka za fungu la 10 ambao watu wamebeba asubuhi ya leo, na unasikia msukumo wa kutoa hiyo sadaka, utakuja madhabahuni pa Bwana, utapiga magoti hapa na utaombewa na sadaka yako itabarikiwa. Sijui hata kama uliwahi kutoa hata sadaka kwa ajili ya akili yako. Eti mwalimu, sijui hata kama uliwahi kutoa sadaka tu kwamba Mungu unisaidie akili zangu sawa sawa. Neno ambalo mwalimu amesema hapa ni la ufunuo mkubwa sana sana. Tunahitaji mno Mungu atuwezeshe kwa neema yake kutumia akili zetu. Na kuna kabila la wana wa Israeli walikuwa wanaitwa wana wa Isakari, ambao ndio walikuwa wana akili katika taifa la Israeli. Na ilimgharimu Mungu kuwaacha wana wa Israeli jangwani kwa miaka 40 awalishe kware. Nenda kagugo kazi ya kware, na kware ina virutubisho gani katika brain ya mtu? Ina virutubisho vya kutengeneza akili, akili ya mwanadamu kwa kiwango cha hali ya juu. Madini yake yanapatikana sana katika nyama ya kware, na ndicho walichokula kwa miaka 40, na ndiyo taifa ambalo lina akili kuliko mataifa mengine yote duniani, Israeli. Kwa hiyo wapendwa, sijui kama umepata nafasi ya kuombea akili yako tena pengine kuitolea sadaka. Sijui kama umepata nafasi ya kuombea akili ya watoto wako, au unalaumu tu na kuwahi kwenda kuchonga mkokoteni. Kwa hiyo Mungu aturehemu na Mungu atuhurumie. Kwa hiyo ninawakaribisha kwa ajili ya dhabihu na sadaka, na ninawatakia siku njema ya baraka ya Bwana. Ninaendelea kuwashukuru wale ndugu zetu ambao wamepata nafasi ya kuungana nasi na kuwa wamisionari katika huduma ya WPO, World Prayers Online, na nimepokea majina ya watu wachache hata sasa, na ninaendelea kualika wale ambao wanapenda kuwa prayer partners kwenye World Prayers Online waweze kujiandikisha majina yao. Ni kuandika jina lako na namba yako ya simu na kutuma kwenye simu hizo za kichungaji hapo, na unaniambia tu kila mwezi unajisikia kusukumwa kuweka nadhiri ya kutoa kiasi gani kwa ajili ya kusapoti hiyo huduma ya WPO na kuwa mshiriki muombaji pamoja nasi kwa njia ya sadaka yako. Ukumbuke WPO, World Prayers Online, ni maombi kwa njia ya simu ya kuifikia dunia nzima kwa masaa 24. Tumsifu Yesu Kristo.
Pale nje tunavyo vitabu kutoka ndoto mpaka hatima, lakini tuna t-shirt zetu za souvenir ziko pale kwenye mlango wa jengo la Kitega Uchumi. Praise team, tunapoabudu tunawakaribisha kwa ajili ya sadaka zote, na Mungu awatunze. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.